Sasa tusikilize ni yepi ameyapata kuhusiana na masuala haya ya malaria. Julius?
Na Joash Onsare, nashukuru sana kwa fursa hii katika kaunti ya Taita Taveta. Leo hii nimetembea maeneo ya Mwatate ili kuzungumza na wakazi kusikia hisia zao kuhusiana na swala hili la hamasa kuhusiana na ugonjwa wa malaria. Japo kuna wengine wanaogopa kuzungumza kwenye runinga, lakini kuna mmoja hapa nimepata, nitakuwa nakuuliza mama, pengine unahisi je, serikali na jamii kwa ujumla wameangazia ipasavyo katika swala nzima la kuzuia ugonjwa huu wa malaria?
Ndio, serikali imejaribu kiwango kiwezavyo.
Pengine utakuwa unatazama kwenye runinga.
Ni sawa. Serikali imejaribu kwa kiwango kikubwa. Kwa mfano, wamehamasisha watu kwamba kuweka mazingira yao masafi, wametuletea vyandarua kama vile neti ili at least tujikimu, tuzuie kushikwa na malaria.
Na mbona katika hilo, mbona watu wengi wanaonekana pengine hawapendi kulala ndani ya neti ili kujizuia na mbu ambao wanasambaza ugonjwa huu?
Kama hapa maeneo ya Taita Taveta, makazi mengi kuna joto, so wengi wanasema hawezi lala ndani ya neti kwa sababu kuna joto. Wengine huwa wanawashwa, so wanasema afadhali mtu alale tu kando.
Wewe mwenyewe unatumia neti?
Mi natumia sana.
Na pengine unaweza tueleza iko vipi na hali ikoje katika nyumba, katika familia na watoto pia?
Sisi kwa ujumla nyumbani twapenda kutumia neti, mi na familia yangu twalala ndani na tunajisikia tuko sawa. Mtu kushikwa na homa si rahisi hivyo.
Na pengine ni wito upi ungeweza kutoa kwa serikali kwa ujumla kuhusiana na swala hili la malaria?
Nilikuwa naomba serikali watoe watu waende kitembea nyumba kwa nyumba wakihamasisha watu umuhimu wa kulala ndani ya neti ili kuzuia hili gonjwa la malaria.
Na hapo awali pengine ulikuwa umegusia kwamba serikali imehamasisha watu sana. Pengine sasa unahisi wananchi pengine ndo hawapendi kusikia ama shida iko wapi hasa?
Sana sana naona wananchi ndio hawapendi sana, lakini uhamasisho ni mwingi wenye umefanya. Ndio.
So kwa hivyo unamwambiaje yule mwananchi ambaye anakusikiza?
Mimi nilikuwa na wasihi wananchi, tafadhali, endapo tunapata uhamasisho kuhusu ili gonjwa la malaria, tunaomba tuwe wakutii sana kwa sababu manufaa ni yetu. Gonjwa la malaria ni gonjwa libaya sana. Ndio.
Asante sana. Na Joash Onsare, huyo ni mmoja tu baadhi ya wale ambao nimezungumza nao hapa kuhusiana na swala hili, japo wengine wanaogopa kuja mbele ya runinga sababu pengine ni mazoea, hawana uzoefu ule, lakini ambaye tumezungumza naye amewasilisha pia vile vile kauli za wengine. Naregesha usukani kwako studioni kutoka kaunti ya Taita Taveta, uendelee na mjadala huu.
Naam, mtazamaji, ndo hisia za wakazi kutoka eneo la Mwatate, kaunti ya Taita Taveta. Mwandishi wetu Julius Mariki akituweka sawa kuhusiana na hisia hizo, kwa sababu hisia hizi ni za Wakenya na vilevile ni hisia zako. Iwapo unatusikiliza kutoka kaunti zote 47, basi tunakubali hisia zako, kwa sababu hisia zako ndizo ambazo zinatupa mwelekeo wa ni vipi tunafaa kukutaarifu. Na hapa ndani ya TV47 tuko ange kabisa kila wakati kukupa taarifa ambazo zinakuhusu kwa njia moja au nyingine. Hivi sasa tunaangazia masuala ya mafuriko. Kulikuwa na yale mafuriko ambayo yalifanyika usiku wa kuamkia leo katika eneo la Mai Mahiu. Idadi ya vifo inazidi kuongezeka, taarifa ambayo pia tunazidi kuifuatilizia.